فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ndugu wamezozana baina yao, mmoja akamwambia mwenzake, nikikukuta peponi basi mimi natoka humo. Nini hukumu yake? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala, wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana kwa ajili yake, na ogopeni pia kukata udugu. Na vile vile kukata udugu kunapelekea katika sakhatillah, katika ghadhab za Mola subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu li rajulin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, wala si halali kwa mtu kumuhama ndugu yake siku tatu, hamuulizi, hawaulizani. Mbora wao ni yule ambaye anamuanza kwa salamu. Waqala subhanahu wa ta'ala, wala afina anin nas, katika watu bora wacha Mungu almuttaqun ni wale ambao wanasamehe watu. Waqala subhanahu wa ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansau alfadla bainakum. Na amesema Mola mtukufu pia kwamba kusamehe kunapelekea kuwa karibu na uchamungu. Sameheni, kusamehe kunapelekea kuwa karibu na uchamungu, na wala msisahau fadhila na wema na mazuri yaliyoko baina. Kwa hivyo haifai kwa mtu kusema kwamba nikimkuta fulani peponi mimi natoka. Hadha alqaul qaulun batilun wa yajibu alayhi an yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli hii ni kauli batil na inamlazimu msemaji wa kauli hiyo afanye toba kwa Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku ya Kiyama, kwanza kabisa nyoyo za watu hazitokuwa hivyo. Watakuwa watu ni ikhwanan, watakuwa watu ni ndugu wenye kupendana, ala sururi mutaqabilin, katika vitanda vya peponi, viti vikubwa, wameketi wakielekezana au wakielekeana, na wala itakuwa hakuna magomvi baina yao. Wanazana ma fi sudurihim min ghil. Kwa hivyo akiweka chuki katika nafsi yake mpaka kule akhira, ina maana yeye anajenga uadui kwa Mola wake mpaka kule akhira, bali aweke dhamira na nia ya kumsamehe ndugu yake, wasameheane, waridhiane, na hivyo ndivyo ilivyo, na wapendane. Kuwatana udugu kunapelekea kukosa pepo za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo arudi na afanye toba, ajute kwa kauli yake hiyo, na amtake msamaha ndugu yake, au afute kauli hiyo, kwa maana kwa kufanya toba, na warudi katika hali ya kusameheana na hali ya kuridhiana, kwa sababu siku ya Kiyama wataitwa wale ambao wenye kupendana na kuwekwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho kilichoandaliwa na Mola mtukufu kwa watu waliokuwa wema. Hayo ndio ya kufanya katika hali kama hiyo, na asiseme kauli kama hiyo, huenda ikamtia katika madhara makubwa bila shaka, kwa sababu anaingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, na kusema kwamba atatoka katika pepo, hiyo ni kauli mbaya kabisa, kwa sababu peponi wanaingia watu kwa hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anaingia peponi mule basi huwa hatoki, hatoki milele, anaishi katika neema zake, na wala hajui pia kama yeye atakuwa katika watu wa peponi au la. Kaifa yaqta'u nafsahu bi annahu min ahli aljanna idha dakhalaha sawfa yakhruju minha idha ra'a akha. Vipi aweke kukata hukumu kwamba yeye akiingia peponi akamkuta ndugu yake atatoka? Je, kwa roho gani iliyokuwa kiasi ambacho hata katika hukumu ya akhira basi aweke chuki na ugomvi kule katika akhira, na ile ni sehemu ya malipo, si sehemu ya amal. Kwa hivyo kauli hiyo ni kauli batil, afanye toba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, astaghfir, na arudi katika kumuunga ndugu yake na kusamehe yaliyojiri baina yake na ndugu yake huyo. Hiyo ndio la kufanya katika hukumu ya swala hili. Wallahu ta'ala a'lam.